Hata huyo Lesulia unajuaje atakuwa mtemi wetu tena? Umeishi ndani ya kivuli cha Lesulia kiasi cha kwamba hujui uchaguzi unabisha. Umo ndotoni wewe. Aliye juu msubiri chini kaka. Wavyele hawakukosea waliposema ulichokiacha pwani kakigoje ufuoni. Fungua ukurasa 136.
Wale si watoto, ni watu wazima na akili zao. Umeyafuata ulimwengu wakauacha ishara. Uovu wenu ndio uwafukuzao. Mangwasha alitamka bila kitu. Sisi waovu? Basi nenda ukapande juu ya vilele vya milima ya nchi utangaze kwamba serikali ni mbaya. Naam, tutahakikisha tumezibomoa hizo hisia zenu za ukabila, ubinafsi na chuki hapa nyoyo zenu kabisa. Mangwasha alibwatuka. Mnacheza na serikali nyinyi, Chifu Mshabaha alitamka na kisonyo. Ebu, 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 serikali unayosema ni nani hasa? Serikali ni sisi wananchi, kaka. Hata huyo Lesulia unajuaje atakuwa mtemi wetu tena? Umeishi ndani ya kivuli cha Lesulia kiasi cha kwamba hujui uchaguzi unabisha? Umo ndotoni wewe, aliye juu msubiri chini, kaka. Wavyele hawakukosea waliposema ulichokiacha pwani kakingoje ufuoni. Kunifuta kazi si suluhisho la matatizo yenu. Afisi hii umeijaza wahule watupu. Hata matarishi wote umewaleta wewe. Nina hakika kuwa hata yule msichana anatoka kwenu. Si mtasalia nyie watupu mkiongea lafudhi yenu hapa. Hata yule Topasi najua atamfuta kazi tu maana twajua atokako. Hamna hata aibu. Kama unadhani ukabila ni chakula, basi nakuambia hivi. Kapike ule na wa kwenu. Alipotamka haya, aliufunga mlango kwa nguvu akatoka nje. Huko nyuma alimsikia Chifu Mshabaha akitamka kwa sauti. Nenda ukamsindikize Lonare kwenda kushindwa uchaguzi.
Haya, tufike pale. Kwa hivyo ungeulizwa kwanza unajiuliza nani anazungumza, muktadha. Magwasha. Msemaji ni Magwasha, msemewa ni anamwambia nani? Chifu Mshabaha. Mahali ni ofisini kwa chifu. Kichocheo cha kauli ni baada ya nani? Ya Magwasha kufutwa kazi. Changanua mbinu za kimtindo katika dondoo hili. Ukiambiwa uchanganue mtindo, unaambiwa uangalie tamathali za usemi. Kwa hivyo kwanza kuna maswali ya balagha na unadondoa mfano wakati wote. Unasema hata huyo Lesulia unajuaje atakuwa mtemi wetu tena? Kwa hivyo hilo ni swali la balagha, ni maswali ambayo yanahitaji majibu. Pili, kuna jazanda. Jazanda pia ukipenda ite istiari. Ni pale ambapo neno lina maana nyingine kulingana na muktadha. Kwa hivyo kuna kivuli. Kivuli ni jazanda, pwani ni jazanda, ufuoni ni jazanda. Hata ndotoni ni jazanda. Kuna msemo. Kuna msemo. Usiseme kuna semi. Ukisema katika mtihani kuna semi, hakuna mtu atakupa alama. Unasema ni semi au ni nini? Nahau. Nahau huwa na muundo wa kitenzi nomino. Kufa ngazi, kufa moyo. Wakati wote ukiangalia nahau ina muundo huo. Tofauti na msemo, msemo unakuwa na ukweli fulani na wakati mwingi inakuwa ni kauli, maneno ya kawaida lakini yana maana ya ndani. Ni kauli ambayo ina ukweli fulani ndani yake. Hapa msemo ni umeishi ndani ya kivuli. Umeishi ndani ya kivuli. Pia kuna tashtiti. Tashtiti, hata huyo Lesulia unajuaje atakuwa mtemi wetu tena? Umeishi ndani ya kivuli cha Lesulia kiasi cha kwamba hujui uchaguzi unabisha. Kuna uishi, ukipenda uite uishaji, ni kule kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za binadamu. Uchaguzi unapewa kufanya kama binadamu. Utapeana mfano wa uchaguzi unabisha. Kuna urudiaji, ukipenda uite takriri. Takriri ya neno Lesulia. Nini kingine kimerudiwa? Nafikiria kama kuna takriri hiyo Lesulia, kuna mmoja aliandika na nikamwekea amekosa, si ndio? Utaleta karatasi, sijaweka bado. Tuendelee. Pia kuna nidaa, nidaa umo ndotoni wewe. Lazima nione ile alama hisi, umo ndotoni wewe. 8, kuna kisegere nyuma, ukipenda ite mbinu rejeshi. Ni pale ambapo tunarudishwa nyuma na mwandishi kwa mambo ambayo yalitokea awali ili tujue kwa nini hali ilivyo sasa. Kwa hivyo kuna kisegere nyuma pale ambapo Wavyele hawakukosea waliposema ulichokiacha pwani kakigoje ufuoni. Pale kuna tanakuzi, na wakati mwingi unaona tanakuzi inaonyesha mambo mawili ambayo yanapingana au ni kinyume. Aliye juu msubiri chini, juu chini, tanakuzi. Uliokiacha pwani kakigoje ufuoni, pwani ufuoni. Pia kuna methali wengi waliandika ulichokiacha pwani kakigoje ufuoni. Pia kuna methali pale aliye juu msubiri chini. Kuna kenjeli au dhihaka, ni pale ambapo unatumia utani kuudhi mtu, unamkosea na kumkosoa wakati unamuudhi. Umeishi ndani ya kivuli cha Lesulia kiasi cha kwamba hujui uchaguzi unabisha. Umo ndotoni wewe. Kwa hivyo ile ni kenjeli au dhihaka. Pia kuna taswira, taswiraoni. Taswiraoni, aliye juu msubiri chini. Mifano pale ni mingi. Ulichokiacha pwani kakigoje ufuoni. Ni ile picha inakujia kwenye akili baada ya kusoma kazi ya fasihi, ndio taswira. Na hapa ni taswiraoni, unaweza kuona mambo haya kwenye akili. Kuna kinaya, ni kinyume cha matarajio. Aliye juu msubiri chini. Si lazima mtu akiwa juu aje chini. Kwa hivyo hicho ni kinyume cha matarajio, kinaya. Kuna chuku, ulichokiacha pwani kakigoje ufuoni. Ukiacha kitu pale si lazima ukipate kwenye ufuo. Si lazima kije upande huo. Hiyo ni chuku. Kuna majazi.
Lesulia. Lesulia ni majazi, na kuna kweli kinzani. Kweli kinzani na tanakuzi mifano huwa ni sawa, juu chini. Kweli kinzani pale kwa juu juu unaona maneno yanapingana, aliye juu msubiri chini, lakini ukiangalia maana ya ndani unaona ni huo ukweli, kuna ukweli ndani yake. Swali la ba, ama kweli nchi hii huendeshwa na wabinafsi wakubwa? Kwa hoja 14, tathmini ukweli wa kauli hii ukirejelea riwaya za Nguu za Jadi, riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo unaonyesha ubinafsi, ubinafsi wa wakubwa. Ina maana kuwa ubinafsi wa viongozi. Kwanza ni watoto kutapika. Sagilu anatumia ushawishi wake kuleta maziwa yaliyoharibika nchini kinyume na sheria, hivyo watoto wanaendesha na wengine wanadhoofika kiafya. Kwa hivyo unaonyesha wahusika ambao wana ubinafsi. Kwa hivyo lazima utaje mfano, mfano ndio muhimu. Nilikwambia hapo unapaswa kudondoa mfano, lazima utaje mhusika. Kwa hivyo unasema Sagilu analeta ama anauzia watu maziwa yaliyoharibika ambayo yanasababisha watoto kuendesha. Kuna utekaji nyara. Hapa ni pale ambapo Mtemi Lesulia anatumia vibaya mamlaka yake, anamteka nyara Lonare ili ashinde uchaguzi. Kwa hivyo unasema Lesulia anamteka nyara Lonare ili ashinde uchaguzi. Tatu, kuna kutengwa kwa wanawake. Huu ni ubinafsi. Wanawake hawapewi nafasi ya kuhutubu. Kwa mfano Magwasha. Wanawake hawapewi nafasi ya kuhutubu, kwa mfano Magwasha. Ubinafsi mwingine ni ule wa aibu. Kwa hivyo unaangalia kina Lonare walikuwa wanajifikiria wao wenyewe. Kwa hivyo Mrima anaona aibu baada ya Lonare kufichua pesa za Sagilu, zile ambazo Sagilu alikuwa amempa ili awasaliti. Hiyo ni aibu. Walikuwa wanajifikiria wenyewe, hawafikiri ile aibu nani anafanya nini, anapitia aibu ya Mrima. Hata wakienda kule alikuwa anasema hatarudia, lakini wasiende huko. Huo ni ubinafsi, aibu. Kwa hivyo Mrima anabakia na aibu baada ya Lonare kufichua zile pesa alizopewa na Sagilu kuwasaliti. Pia Mafamba kunyang'anywa leseni. Mafamba kunyang'anywa leseni. Wakati alishindwa na kesi, serikali ilimnyang'anya leseni. Huo ni ubinafsi kwa sababu ni haki, kwa sababu Waketwa walikuwa na haki ya ardhi yao. Na ardhi ilikuwa inataka kunyakuliwa na Nazia na Mbwashu. Kwa hivyo ubinafsi hapo unaonekana pale ambapo Mafamba ananyang'anywa leseni na serikali. Kwa hivyo pia kuna ubinafsi mwingine wa vifo. Sagilu anawaua wanaompiku kibiashara, au Sagilu anawaua wanaokataa kufuata njama zake za kifisadi. Wote alikuwa anawaua. Iwapo unampiku kibiashara anakuua, iwapo unakataa njama zake za kifisadi anakuua. Pia ubaguzi, na unatoa ule mfano wa wakule ndio wanapewa ajira na mtemi, wakule pekee ndio wanapewa ajira na mtemi. Kwa hivyo Waketwa wengi wanakosa ajira. Kwa hivyo ni ubinafsi. Nakumbuka unasema vizuri ni mtemi anawapatia, Mtemi Lesulia. Ubinafsi mwingine ni Sagilu anaagiza meli isitie nanga hadi amalize kuuza ngano yake kwa bei ghali. Anaagiza meli isitie nanga. Yaani ile meli isitoe ile ngano yake pale baharini. Ilikuwa imebeba ngano. Kwa hivyo hakutaka hiyo meli iweze kutoa ile ngano pale kwa sababu alikuwa anataka kumaliza kuuza ngano yake kwa bei ghali. Sagilu na Chifu Mshabaha wanakosa kulipa ushuru. Hata pale mwishoni unaona chifu akiambia Magwasha amsaidie kwa sababu anataka kuchukua biashara zake kwani halipi nini? Ushuru. Kwa hivyo Sagilu na Chifu Mshabaha